Kuunganisha na maripota wetu asubuhi ya leo ni ushirikiano wa mtangazaji Hafsa Zuberi, fundi mitambo Shawali Sam, na haya ndiyo tulionayo asubuhi ya leo.
Sisi tunaona choo vijiji vya wenzetu karibuni tu vina mahitaji yote ya kibinadamu, lakini sisi bado hatujapata fursa kama hiyo.
Kuna maroba kama manne hivi au matano, mtu kwenda kuyatafuta anaonekana tasinzia sehemu gani kenda kuyachukua, sababu kwa sheria yetu kutaka hamna, huyu utakuwa na visa vyake tu mwenyewe, sijui kafanya nini, kaamua kufanya hayo aliyoyafanya.
Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Kabla ya hayo na mengine, tuwasikilize wadhamini wetu. Msikilizaji, tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Mwanaisha Bakari.
Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja kwa kushirikiana na askari wa vikosi vya ulinzi na usalama Zanzibar wamefanikiwa kumtia mbaroni Hamza Habibu Saleh mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Kiboje, akiwa na pombe ya kienyeji aina ya gongo pamoja na mtambo wa kupikia pombe hiyo. Mmoja wa askari vikosi hao anaeleza.
Kwa anapita tumemkamata Kiboje Kinooni. Sisi tulikuweko ndani ya doria. Katika doria hiyo tulikuwa tuko kwa askari polisi pamoja na askari wa vikosi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Abdallah Haji Seti amethibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo na kutoa wito kwa jamii.
Tumefanikiwa kumkamata akiwa na dumu ya lita 20 pombe ya kienyeji aina ya gongo, wakati akipika gongo hiyo maeneo ya Kiboje huku majira ya saa 1 asubuhi. Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja linaendelea na operesheni hizi kudhibiti madawa ya kulevya na pombe hizi haramu. Natoa wito kwa wananchi kwamba tusijihusishe zaidi na matukio haya, tuendelee na kufanya zile biashara halali ambazo zitatupa kipato cha halali. Lakini hizi biashara haramu tutaendelea kupigana nalo hadi pale tuone mambo yamekaa sawa. Tunakamilisha taratibu za kiupelelezi na wakati wote tunaweza tukampandisha mahakamani.
Nikiripoti kutoka Kiboje, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Nguzo ya umeme na waya ambao upo katika mazingira hatarishi unawatia hofu wakazi wa Shauri Moyo. Sina Hassan anatupa taarifa zaidi.
Wakazi wa Shauri Moyo wamedai kuwa usalama wa maisha yao uko hatarini, hali inayowafanya kuishi kwa hofu na kukosa utulivu wa nafsi. Wakazi hao wamedai kuwa hali hiyo inasababishwa na nguzo ya umeme pamoja na waya kuwepo katika mazingira hatarishi. Wakipaza sauti zao kupitia Mawio, baadhi ya wakazi hao wameeleza.
Nguzo letu la umeme limefukuka chini na ule waya wote umebururika huko chini, umeingia katika mabati yetu na upepo kipindi hichi, waya unajiburutika, unagonga mabati, ukija ukichunika kiduchu tu basi shoti. Na uko shirika la umeme tushaenda, inafika hata mara 7 au mara 8. Majibu yao subirini, tunakuja kukagua, hatuwaoni, hatuoni maendeleo yoyote mpaka sasa hivi. Waya utapokuja kufanya shoti, unadhani itakuwaje?
Itatuathiri sana kwa sababu kwanza waya umeshuka umefika kunako nyumba ya juu ya paa la mtu, alafu ni sehemu wanayocheza watoto. Kuna waya wao ule ambao ndio umezuia hiyo nguzo umeshuka chini huko njiani, watoto wananing'inia, watu wanapita wanakanyaga. Kuna athari hiyo hapo, ni sehemu ambayo watoto wakati wote wapo hapo wanacheza. Tumepewa namba 71 72, lakini hii mpaka leo hawajapita.
Mawio imezungumza na afisa mawasiliano wa shirika la umeme Zanzibar ZECO Haji Juma Chapa kutaka kujua ni kitu gani kinachokwamisha kufanya marekebisho katika miundombinu hiyo inayolalamika, hali inayoonekana ni kuyachuuza maisha ya wananchi.
Kama kuna tatizo hilo, nguzo imekaa vibaya, kwa sababu hapa nyuma kidogo kulikuwa vifaa ni shida. Ndio niahidi tu ndani ya wiki hii, kwa vile hivi sasa vifaa vipo vya kutosha, ndani ya wiki hii tutaenda kulitatua hilo tatizo.
Nikiripoti ni mimi Sina Hassan wa habari za Mawio.
Nao wakazi wa kijiji cha Chokwe kilichopo ndani ya shehia ya Upenja huko kaskazini Unguja walia na ukosefu wa huduma ya umeme, waiomba serikali kuwasaidia. Khadija Katoro anaeleza zaidi.
Wakazi wa kijiji cha Chokwe shehia ya Upenja wameiomba serikali kuwafikishia huduma muhimu ya umeme. Wakazi hao wamedai kuwa wameshindwa kufanya shughuli zao za kujipatia maendeleo na kuwainua kimaisha kwa kukosa huduma hiyo ya umeme kama wanavyobainisha.
Tatizo la muda mrefu la umeme haujafika katika kijiji chetu sisi, na tumefuatilia ndani ya miezi kama 8, lakini bado mpaka sasa hivi hujapata hata Pigiwa simu kuweza kujua tumefikia katika hatua gani. Tunahitaji tupate umeme ili tupate kujiendesha katika vikundi vyetu sisi vya ujasiriamali.
Sisi tunaona choo vijiji vya wenzetu karibuni tu vina mahitaji yote ya kibinadamu, lakini sisi bado hatujapata fursa kama hiyo.
Wito wetu kwa serikali ya awamu ya saba hii, tunatakiwa ifanye hima itupatie nishati ya umeme, kwa sababu kipindi hichi kuna mpango wa uchumi blue.
Kufuatia malalamiko ya wakazi hao, Mawio ikamtafuta afisa mawasiliano wa shirika la umeme ZECO Haji Juma Chapa ili kujua kuna mpango gani ya kuwafikishia huduma ya umeme kwa lengo la kunyamazisha kilio cha wakazi wa kijiji cha Chokwe.
Shirika la umeme lina vipaumbele vyake na kwa mujibu wa bajeti yake. Kwa hiyo mara nyingi ni kwamba kijiji wakati ambapo kinapoomba huduma ya umeme kufikishwa umeme, kitendo kinachofuata ni kuingizwa katika mfumo wa bajeti. Kwa hivi sasa, kwa sababu huduma ile ya usambazaji wa nguzo sasa hivi na jukumu hilo linabakia kuwa ni la shirika, kwa hiyo mwananchi anaweza kuomba yeye kama yeye kibinafsi, na shirika litaenda kumpimia na kuangalia ule uwezekano wa kuifikisha ile huduma.
Nikiripoti kutoka Upenja, Hadija Hathoro, habari za Mawio.
Na sasa tupate taarifa yake Suleiman Rashid Omar kutoka kisiwani Pemba.
Hamisi Ali Pembe maarufu Hamisi Bamkuu mwenye umri wa miaka 45, askari wa kikosi cha KMKM, tamaa imemponza bila kufikiria usemi wa tamaa mbele mauti nyuma. Kwa sasa kijana huyo anashikiliwa na mamlaka ya udhibiti wa rushwa na wahujumu uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba kwa makosa kadhaa. Kaimu kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba Nasr Hassan Nasir amethibitisha kushikiliwa kwa mtuhumiwa huyo pamoja na kufafanua kilichopelekea kuwa mikononi mwa ZAECA.
Tunamshikilia kwa mahojiano kwa tuhuma tatu: tuhuma za rushwa, hujumu wa uchumi na matumizi mabaya ya ofisi. Kwa nafasi yake ya kitengo chake cha kazini, ni yupo katika kitengo cha majenzi katika taasisi yake, na mtuhumiwa huyu ameletwa hapa Pemba katika nafasi ya fundi mkuu msaidizi kwa upande wa mabati kwa miradi ya COVID-19 inayotekelezwa na taasisi yake. Kwa hivyo yeye ndo mwenye majukumu sasa ya kuzisimamia bati, na maana kwamba ya kuzitoa pale store na kuzipeleka kwenye saiti kunapoendelea miradi inayotekelezwa na taasisi yake. Lakini sasa kwa kukosa uaminifu, sasa ametumia nafasi yake vibaya. Sasa badala ya kuzichukua zile bati kule store na kuzipeleka kwenye saiti, njiani huwa bila ya halali alikuwa akiziuza kwa wananchi mbalimbali, zikatupelekea upelelezi wetu kukamata. Mpaka sasa hivi bati za Danida tumekamata bati takriban 120 na upelelezi wetu upo katika hatua nzuri, na utakapomaliza basi jalada letu tutalipeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka na hatimaye mtuhumiwa kumfikisha mahakamani.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar kwa habari za Mawio.
Kijana Mudi kutoka huko Chumbuni ametiwa mikononi na kikosi cha ulinzi shirikishi kilichopo huko shehia Chumbuni kwa kumjeruhi mzee Machano mkazi wa huko huko maeneo ya Chumbuni. Ridhwana Hamisi anaeleza zaidi.
Upepo wa kimbunga umeendelea kuwavamia na kuwafichua kutoka mafichoni vijana watukutu waliohusika na vitendo vya kihalifu vya kuwajeruhi kwa mapanga raia wema na kisha kuwapora mali zao. Kijana Mohamed Hamisi maarufu Mudi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 anayedaiwa kumshambulia mzee Machano Bakariami mwenye umri wa miaka 65 mkazi wa Chumbuni. Hatimaye jana jambazi huyo ametiwa mbaroni na vijana wa kikundi cha ulinzi shirikishi shehia ya Chumbuni. Majeruhi wa tukio hilo mzee Machano ameeleza hali ilivyokuwa.
Nikiwa natoka hapa alfajiri na kwenda msikitini, fika njiani tukakumbana na jamaa akaniwekea panga, akaniambia toa kila nilichokuwa nayo. Mimi nikamwambia sina kitu chochote, kwa sababu sasa nakwenda msikitini hapa sina chochote, sina simu, sina pesa, sina kitu chochote. Sasa yeye haporidhika panga kumwambia masala tukanikamatia panga hivi, ndo akaanza kunishambulia. Katika kupinga kichwa hivi alikuwa kichwani, ndio ikanipata kwenye mkono hapa, akanikata, akanimeshona vitanga vitatu.
Kiongozi wa kikundi hicho cha ulinzi shirikishi shehia ya Chumbuni, Omar Abdallah Abdurrahman Makwayu, anaeleza walivyomnasa mtuhumiwa Mudi.
Tumepata tabu sana kuwatafuta, ni wengi, lakini sasa tunajitahidi sana kuwatafuta. Tunashirikiana na pamoja shehia Masumbani pamoja na shehia Maruhubi, tumeshirikiana nao wenzetu ambao askari wenzetu. Tunashukuru Mungu tumefanikiwa kumpata mtuhumiwa maeneo ya Mndo Tukamkamata kuanzia saa 5:30 usiku na tumemweka kituo cha Ng'ambo.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, mtuhumiwa Mudi anashikiliwa kituo cha polisi Ng'ambu. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Uzini nao wa wanasa wahalifu ambao wameiba mabati kama ya kwao. Huyu hapa Juma Ture ana undani wa taarifa hiyo.
Vijana wa ulinzi shirikishi shehia ya Uzini wamefanikiwa kukamata mabati 20 na majengo yaliyoezuliwa katika moja ya mabanda ya skuli ya Uzini kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati, yakiwa yameshahaulishwa eneo la skuli kwa nia ya kutaka kuibiwa. Mawio imezungumza na mmoja kati ya vijana hao, ameeleza jinsi walivyobaini uhalifu huo na hatua walizochukua.
Sisi tulikuwa kwenye ulinzi kama tunalinda nazi, baada ya kuwa tu shambani ya mabati uli nani anakutembea na mabati. Baada hatima yake tukakuta vijana watatu wanakuchukua mabati wanakusanya kwenye nyumba ya Mheshimiwa Raza nyuma ndio wanapoweka. Tukawafuatilia wale bwana, wakarejea tena kuchukua mabati yale. Walipoweza kuchukua mabati wakaja nao pale, hapo ndipo tulipowaposti, ndipo wajua watu haya mabati ya nini, na tunajua kwamba skuli tayari imebomolewa kule. Vijana ndio wakapiga mingi sana, mabati 20, miti 6 4x2, 3 2x2. Mwalimu mkuu tulimpigia simu baada ya kuja, na yeye akaleta ushirikiano mzuri, na askari shehia alikuja usiku ule ule, na sheha wa Uzini kafika pamoja na sheha wetu wa Bambi, tukashirikiana pale kwa kulitengeza hili, na akasema moja kwa moja tuende kituo cha polisi pamoja na yeye mwenyewe.
Mwalimu mkuu skuli ya sekondari Uzini Alhaji Ubwa na sheha wa shehia ya Uzini Mgeni Vuai Mgeni ni viongozi waliofika eneo la tukio, na hapa mwalimu mkuu anaeleza.
Nilikuta hizo bati ndo zimewekwa kwenye nyumba fulani ambayo alijenga Mheshimiwa Raza hapo katika skuli ya Uzini wa msingi hapo, ambayo ishatoka katika eneo hilo la skuli ambalo lilikuwa limewekwa. Hatua nimezungumza na katibu mkuu Wizara ya Elimu, kwa hiyo akanishauri niandike ripoti nimpelekee, akaniambia na nilipeleke lile dai hapo kituoni. Kwa hiyo nimefanya hivyo. Ni kwamba mtu akishapata kibarua kwa kweli achunge na ajitahidi. Uaminifu ndio kitu cha msingi kwa kweli. Kwa tumetosheka.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, tukio hilo limesharipotiwa kituo cha polisi Dunga kwa hatua za upelelezi. Nikiripoti habari za Mawio kutoka Uzini wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Msikilizaji, na tukamilishe kipindi chetu kwa taarifa yake Salma Khamis.
Kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na mtu au watu ambao hawajafahamika cha kwenda kumwaga rundo la taka mbele ya mlango wa ofisi ya sheha ya Sokoni wilaya ya Magharibi B kimezusha maswali yaliyokosa majibu. Ofisi hiyo ya sheha wa Sokoni ipo katika njia inayotumiwa na watu wengi, pia ni hatua chache na nyumba ya kiongozi wa ngazi ya juu serikalini. Mawio imezungumza na sheha wa shehia hiyo Kombo Amir Ali kutaka kujua amekipokeaje kituko hicho na kama kuna anayemtuhumu kuhusika nacho.
Kweli ninagongewa saa 1 kasorobo ndani ya nyumba na wananchi wanakuta taka zimekaa chini ya mlango. Gari kama keri hazipungui pondo 8 mpaka 9. Kama kiongozi sikuweza kusema lolote, lakini mwananchi akichukua hatua kwa kiongozi na kwa changamoto tu. Mimi sijamshuku mwananchi yoyote, kwa sababu taka mimi kwenye sheria yangu nachukua kila Jumatatu na Alhamisi ndio nachukua taka, na sichukue kwa mwananchi mmoja, kwa sababu kuna wananchi karibu 150 kwenye sheria yangu hawalipi taka, na mimi taka nachukulia. Naomba kama nimemtenda kosa nisamehe, lakini na mimi kama kakanitendea nimemsamehe.
Mmoja kati ya walioshuhudia taka hizo ni miongoni mwa wahusika wanaofanya usafi katika shehia, naye amesema.
Hali kwa kweli si nzuri, kwa sababu watu wamekuja kwa taka wamemwagia sheha, na mimi ndo ninashughulika na masuala ya taka. Sisi tusafishe na tutafanya jitihada za kumtafuta taka chafu kabisa, madude ya mapesheni, mauchafu ya ndani, machicha, mawali, kuna maroba kama 4 hivi au 5. Mtu kwenda kuyatafuta anaonekana hata nyingine sehemu gani kenda kuyachukua, kwa sababu kwa sheria yetu taka hamna, huyu utakuwa na visa vyake tu mwenyewe, sijui kafanya nini, kaamua kufanya hayo aliyoyafanya.
Kutoka shehia ya Sokoni wilaya ya Magharibi B, Salma Khamis wa habari za Mawio.